Yeah. Lakini sasa venye uliearn hiyo do inakaa kuwa na kitu appreciate value. Hiyo ndio kitu the good vibe about someone. Lakini kikikuwa bad vibe. Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day. Weather ni poa, eh? Breezy, eh? And we are always thankful for life. Ama vipi? Leo maze positivity morning, positivity story, positivity moment, ndio? Na leo mazee ni story. Sina mavidani nini nini. Leo nataka kubonga juu ya boy wangu. Kuna boy fulani anaitwa Newtoh. Newtoh ni boy fulani mpoa sana. Nilimmeeting hapa hivi job and we've developed into very good friends. Newtoh ni boy ana ufala, ana umbwakni kibao, but he's a very good guy. Na saa ingine ana getting a moment of inspiration, anakuchapia kakitu, anakuchapia, anakuchanganya. Na profession ya msee ye ni ka coach, ye ni ka coach, ye ni ka life coach. Na siku moja tutamkalisha hapa hivi positivity story, atupatie story yake, ndo tujue story yake ni nini. So Newtoh ni msee, yani like I said, once in a while anapatanga tu ka inspiration, anakutupia kitu mpaka unashindwa, wa, huyo ni Newtoh ameongea. So juzi aliniambia kitu na nikasema lazima ni share hii story wazee. Juzi aliniambia, Jafu, kuna difference ya msee anasema I am na msee anasema I want to be. I am and I want to be. Alafu akatupa kizungu ngumu hapo, I think alitake kama miaka 2-3 kuilearn. Akasema, what's your conviction? Huyo ni boy wangu Newtoh. Nimeweka picha yake hapo, huyu msee. Huyu msee anatupa kizungu ngumu kaa conviction. Aje. Akasema hapo, what is your conviction? Na nikasema hii story manze lazima ni share. I have to share this story because alisema msee atakwambia I am a doctor, I am a teacher, I am a marketer, I am a credit analyst. Msee atakwambia hivyo, na msee atakwambia I want to be a teacher, I want to be a salesman, I want to be a CEO. Kuna difference kubwa sana ya watu wawili, kubwa sana. Conviction yako ndo itakufanya ufike pale penye unataka kwenda. So tuseme umeenda job interview hivi, umekaa pale unaona hiyo panel, kitu utaingia pale ndani na useme ndo itadetermine penye unaenda. Ukienda pale useme I am the next marketing manager, or I am the next sales director, or I am the next IT specialist. Ukiingia hapo ndani useme I am, trust me, venye utajipresent kwa hiyo interview itakuwa very different. Ukiingia pale na useme I want to be the next sales director, I want to be the next IT specialist. Kuna difference sana sababu moja, conviction yako inakwambia hii job ni yako, na hiyo ingine inakwambia maybe nitawai, maybe sitawai. So conviction yako ita determine how far you go. Conviction si kitu ingine, ni venye wewe unajiaminia. Ukijiaminia hii kitu ni yako, hii kitu utatoboa, hii kitu utawai, utawai. Lakini ukienda pale uko ishi ishi, uko ishi ishi, zi, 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 hautatoboa. Na hiyo kitu maze iliingia kwa kichwa yangu na nikaambia Newtoh, walai, Hakuna kitu tena ati oh, naenda kujaribu, ati naenda kufanya, nafanya hii kitu. Hii kitu ni yangu. Sasa kama sasa mimi nikipata chance ya kitu mazee, niseme niambie Jafo kuna hii kitu hapa hivi unaonaje? Tena hiyo ni yangu. Because conviction yangu inani convince kwamba ni yangu. So you must convince yourself first kabla uambie watu wengine unaweza ama itakuwaje. Unaget? Your conviction will drive you. Your conviction will inspire you. Your conviction will motivate you to go for what you want. But if your conviction does not inspire you and motivate you, trust me, hata kupata hiyo kitu itakuwa hard. Kuendea hiyo kitu itakuwa hard. Na tuachane na example ya interview, tuende example hata ya game. Mmecheza game, mmemaliza, mmefika pale mapena. Coaches anachagua wenye watapiga pena. Anakuja anakuambia, we, ni aje? Nataka upige hizi pena, utaweza? Ukikaa hivi useme, we, coaches bana, tension nini nini. Ushajiingiza, ushajitoa. Ushajitoa. Lakini coaches akuja pale aseme ni aje, nani atapiga hizi mapena? Useme mimi hapa hivi coach. Count hiyo kabao. Conviction. Wewe mwenyewe unajiaminia kwamba unaweza fanya. Na unaenda pale na unafanya. And the more you convince yourself you can do it, trust me, hata universe ita conspire ku make sure umeachieve. Lakini wewe usipojiamini, mbona universe iconspire kukupatia kitu yenye wewe mwenyewe hata uamini utawahi? So you have to be convicted within yourself that utatoboa kitu. Then the universe conspires somehow, some way ku make sure umeachieve. And it's just a natural thing. So mi huambia kuwa positive. Ukiamka hivi asubuhi, God amekupatia life. Usha succeed. The fact that umeamka leo morning, usha succeed. Kuamka tu. Jua watu wangapi tulilala jana mazee, na wewe umeamka leo. So first piece of success ni umeamka. Haya, plan yako ya leo ni nini? Plan yako ya leo ni unataka kwenda kufanya 1 2 3. Jiconvince kwamba that nikienda kufanya 1 2 3 nitafanya na nitatoboa na nita achieve the target, the success that I want out of it. Jiconvince kwanza. Ukisha jiconvince, enda ufanye. Obviously omba saa jaa, mwambie ni aje kuwa na mimi through hii journey, na uende na ufanye. Hivyo ndo utatoboa. Hiyo ndo ya leo mazee. Tafadhali. Your conviction will get you to wherever you want to go. Your conviction will get you the success that you want. Your conviction will open the ways for you. But you must convince yourself before you try convince others. Ama vipi? Hiyo ndio ya leo mazee. Nitoa hope hiyo kizungu yako ngumu nimeido justice na hii clip, Na kuishia pia wewe all the best in all that you do, Na uzidi kutupatia mawaidha and all these wise words. Very soon I hope nitaleta Newtoh hapa atuambie story yake pia. Ama vipi? So as you go out there, conviction yako mazee kusaidie kuachieve all ume set out kuachieve hii siku ya leo. Na God awa bless na mkuwe na siku poa. Tafadhali subscribe hapo hivyo kwa channel yetu, na tutashukuru sana. Bonga na sisi kwa social media pages zetu, tupatie story yako, tupatie story ya best yako, tutamtafuta, tutamleta hapa ashare story yake, to encourage other people in the society, to make the society a positive place to be. Ama vipi? Hiyo ndio ya leo. God our bless. Positivity always. Peace out.